Tatu kachora kwa mgongo yake shingo twiga baby konjo kadu kananipa michongo ye mtumbwi mimi pondo hata nyimbo anapenda za msondo Marijani Rajabu na za kwangu. Jo bwana, mimi naitwa BEKA FLAVOUR, hii ni mpya kabisa Chemba 2019 hala.
Brother, 2018 kama ilikuwa nzuri sana kwako.
Jab, nashukuru Mungu 2018 ilikuwa nzuri kwangu. Sio, yani kwa kiasi fulani ilikuwa kwenye asilimia 90 ilikuwa nzuri kwangu kwa sababu ni mwaka ambao nimefanya vizuri, ndio mwaka ambao nimekaa kwenye line ya muziki safi kabisa, lakini pia ni mwaka ambao nimebahatika kupata mtoto wangu wa kwanza kabisa dume anaitwa Arian. Kwa hiyo ni mwaka mzuri kwangu, nashukuru Mungu kabisa.
Siku ya kwanza baby mama anakuambia kwamba bwana mimi mjamzito, ulijisikiaje?
Hai bwana, nilikuwa na mafuraha kama yote kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimechelewa sana kupata mtoto, na unajua ukiishi na watu wanasemaga wenyewe ukiwa kwenye msafara wa mamba kenge, yaani pale wanabaki mamba tu, kenge haingii. Lakini kwenye msafara wa mamba mimi nilikuwa kenge kwa sababu wenzangu wote walikuwa na familia, mimi bado, afu mimi ni mkubwa, nilikuwa nachelewa. Kwa hiyo nilikuwa naona kwa nini, afu nilikuwa mtu ambaye niko in deep sana na ravu ambayo nilikuwa niko nayo, sio mtu wa kuchepuka chepuka vile. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kuna siku itafika, lakini nilikuwa naona mbona nakwama, sipati, nakwama kwa nini, wapi napinduka. Lakini mwisho wa siku Mungu amebariki, tumefanikiwa kupata mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo siku ambayo naambiwa bwana mimi kuna kitu tumboni humu, nilikuwa ni mtu nilipata furaha kubwa sana, nilifurahi sana, nikaona bwana kumbe sasa wakati umewadia wa kuchanganya akili na ubongo, kwa sababu familia ikishakuja jue unabadilika tena, unatoka kwenye side fulani unaingia kwenye side fulani. Unajua ukishakuwa baba mambo ni mengi, familia na muziki, hususan sisi tunaofanya muziki na familia kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo lazima tujitume sana, tujichanganye sana yani akili ichezeke sana yani.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho sasa hivi kipo watu wanataka kujua?
2019 ni mwaka mzuri pia kwangu kwa sababu nashukuru Mungu ni mwaka ambao nimeanza nao vizuri kiufupi, kwa sababu ni mwaka ambao nimefungua na finali wimbo wetu mpya kabisa 2019 na mashabiki wameupokea kwa 100%, wanasupport muziki mzuri. Kikubwa kwamba nimejaribu kujiedit kutoka kule ambako nilikuwa Beka 2018 na mpaka Beka 2019, kwa sababu muziki unabadilika, kila kitu kinabadilika, hadi mashabiki wenyewe pia wanabadilika, wanataka vitu tofauti. Kwa hiyo nimejaribu kujiongeza, nimefungua mwaka 2019 kwa bonge la audio zuri kabisa tumefanya na Alonem, lakini video pia tumefanya na Anskana, ni video kubwa na mimi, na ndio maana watu wameupokea kwa 100%. Kwa muda mchache sana naona muziki ushafika mtaani, yani umewafikia wahusika walengo. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwangu, nashukuru kwa support ambayo wananionyesha, na haya ni mabadiliko ambayo nimeyafanya, na ndio maana wenyewe wanaona kweli huyu tunamsupport anabadilika. Na mimi ahadi yangu ni kubadilika na kuendelea kufanya vitu tofauti tofauti vikubwa. Huu mwaka una mambo mengi sana, watu waendelee kuwa karibu na mimi.
Wasanii wengi naonaga sana wanaweka tattoo nini, vidani, yani yani hivyo jua zile, alafu manywele yani yametengenezwa ya kila rangi yani. Lakini kwa BEKA FLAVOUR hii naona tofauti. Wewe vipi kwako?
Mimi najaribu kusimama kwenye ubeka, kwenye ubakari. Yani sitaki sana kuwa tofauti, yani Bakari na BEKA FLAVOUR, nataka kubaki vile vile. Mara nyingi nikiwa na shuti nitavaa vile vitu nakshi nakshi, unajua kutengeneza namna gani. Nywele nitatia madude fulani labda naweka vile, lakini nikiwa tofauti na kushuti nabaki kwenye ubeka, kwa sababu nikiwa nyumbani na kuwa Beka, nikiwa kwenye side ya kazi na kuwa msanii tena. Kwa hiyo mimi kuvaa maeleni sehemu na labda nakuja kwenye interview navaa nini labda kwenye hivi hiyo mimi bado sijaafiki, na hata ya matatu tatu manini bado. Kwanza sijaona mwili wangu kama kuna sehemu ya kuchora tattoo. Lakini sidhani, unajua si ni binadamu, lakini sidhani hilo, sijawahi kufikiria kukaa kufikiria kwamba kuna kipindi mimi nitachora tattoo au kuna kipindi nitatoboa sikio. Hiyo vitu bado sijawahi kukaa na kufikiria. Lakini mimi nachoona ni kujibrand tu, si fresh. Navaa fresh nini, napendeza, sio mchafu. Yani hivyo, yani niko fresh, kila mtu ananiona yule kweli, nikionekana kwa watu najua yule ni msanii, na ukikua kizuri kwamba mimi najulikana tayari. Yani ishakuwa brand ambaye kila sehemu nikitokea mtu anamjua yule ni nani. Sina haja sana ya kujiedit, kujifanya nini, kujitengeneza, kufanyaje, hapana. Yani mtu anavyoniona vile anaamini yule pale Beka yule. Kama sio Beka basi yule atakuwa msanii tu kwa vile alivyo. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijafikiria kuchora tattoo, sijafikiria kutoboa sikio, sijafikiria kufanya mambo mengine mengi ambayo wenyewe wanaita ya kisanii. Mimi ni msanii lakini msanii nomo.
Usha kupigana na mtu kwa sababu ya muziki wako?
Muziki wangu mimi nishagombana na watu. Sijapigana ngumi kabisa, lakini tushagombana kabisa. Huwaga sipendi masiara kwenye kazi. Hasa muziki, kwa sababu mimi najua muziki ndio unalisha familia yangu. Wazazi wangu mimi pia wanapata chochote kitu kutoka kwangu, lakini mimi natoa wapi kwenye muziki? So unapokuwa nafanya kazi ya muziki afu mtu analeta mbingile mbingile, yani mbilinge mbilinge za ajabu, lazima ni mind. Au hususan hata ma producer pia. Mimi producer nikifanya naye kazi kwa mfano, bwana tunataka hii hapa tuifanyie mixing, Fanya nini, alafu mtu anazingua na mind. Yani na mind kabisa mazima, kwa sababu mimi nafanya mziki, natumia akili nyingi sana, naandika na rekodi, alafu mwisho wa siku mtu anakuchelewesha kwenye jambo dogo, labda mixing au nini, lazima nikumind. Au nafanya mziki natumia akili nyingi sana, alafu kuna mtu tu mwingine pembeni, yani wa nje tu, yani ajui hata mimi studio nafanya nini, alafu anakuja analeta vitu vya ajabu, lazima ni mind. Nishamaindiana na watu wengi sana kuhusu mziki wangu, na naamini nitaendelea kumaindiana nao sana. Yani kwenye mziki mimi tunaweza tukatoana hata roho, kwa sababu ndo maisha yangu.
Ukiambiwa uchague mtu wa kumchora tattoo kwenye mwili wako, utamchagua nani?
Kwa saizi nikiambiwa nimchague mtu wa kumchora tattoo kwenye mwili wangu, mimi kiukweli bado naweza nikamchora mamangu mzazi. Yaani mamangu mzazi ataendelea maisha. Nimepata mtoto, nashukuru sana na nampenda sana mwanangu, yani kupitiliza. Lakini bado nitaendelea kumchora mamangu kwa sababu mamangu mimi, yani haiwezi katokea siku yoyote nikamsahau au yani kwa njia yoyote ile, au nikakaa siku nikajisahau kabisa kwamba bwana kuhusu mama huo uongo. Lakini unajua mimi mtoto, mimi ndo naweza nikambadilika mamangu siku zote. Yani mara nyingi 90% kwenye maisha ya kawaida mimi naweza tunaona watu kibao na wadharau wazazi wao, wanawakosea hivyo, lakini mzazi kumkosea mtoto mara chache. Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia nani mchague kumchora tattoo, nitamchora mamangu. Labda mtu wa pili nitamchora mwanangu.
Mama na mtoto.
Mama na mtoto.
Unatamani mtoto wako aje fanya kazi gani?
Yoyote ile ambaye Mungu amemwekea kwenye, kwa sababu si wote tunapewa vipawa hivi na kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anatupangia. Kwa hiyo na yeye mimi sijajua, lakini akija akitaka kuwa msanii, kwa sababu kwanza wa kiume nitamsupport, nitamruhusu afanye, yani nitampa baraka zote afanye kama anataka kufanya. Lakini pia mimi nitajua kama kweli anataka kufanya, lakini kweli ana idea hiyo ya muziki na najua, nitamruhusu afanye. Chochote atachotaka kufanya nitamsupport. Lakini angekuwa wa kike labda nisingeruhusu. Lakini kama atafanya chochote atachofanya, yani chochote, mimi nitamsupport chochote kile.
Chochote.
Siwezi kumpangia kwamba ile bwana acha ikifanya hivi utakuwa uongo. Sasa mimi mwenyewe babangu angenipangia usiimbe, soma, na akili zenyewe zipo, nisingekuwa hapa. Inawezekana ningesoma, ningetumia mihela ingeisha, labda ningebaki naye tu Morogoro. Sasa hizi tunapambana shamba.
Ushe kutongoza demu afu akakukatalia.
Mara kibao.
Yaani umetongoza akakatalia.
Mara kibao, sio mara chache, yani mara kibao. Hasa kitambo hicho, yani kipindi kile mtu yani hujulikani, yani una status. Ukiwa una yani hauna jambo la kufanya, mademu wanakuzingua, sio mchezo. Yani si mchezo.
Kwa sababu hujulikani sasa.
Yaani kama hujulikani, yani watu mademu wenyewe wanatakaga mtu ambaye yani anaeleweka eleweka na michongo. Kama sio muziki basi mchongo, yani mchongo, kitu mchongo. Lakini kama huna mchongo, demu yani sio mwanao kabisa, sio mwanao hata kidogo.
Anamkataa.
Yani sio uweje. Yani afu hasa sisi tuliopewa sura za baba yetu. Mtihani kweli kweli rafiki yangu. Yani mtihani.
Anakataa, ujiweke sana.
Yani anakotolea nje, yani hata ufanyaje. Lakini mara chache ukishakuwa kwenye kitu fulani hivi ndio unakuwa unamiminika wenyewe.
Mademu wanapenda nini sana kwa mwanaume? Wewe unadhani?
Mademu wanapenda umaarufu tu kwa wanaume wengi, asilimia wanapenda umaarufu, wanapenda pesa, mitonyo, kwisha. Yaani uwe na mtonyo, kama huna mtonyo basi uwe maarufu. Lakini sasa ukiwa maarufu unategemea umaarufu wako umeupatia nini? Kama ni mpira au muziki lazima utakuwa na vichange kidogo. Kwa hiyo wenyewe wanapenda sana mtonyo na umaarufu. Hivyo, yaani kama huna mtonyo, sio maarufu.
Upendo.
Sura ya babako.
Upendo.
Sawa, yani mtu anaitwa demu.
Nimeipenda hiyo. Sasa ushakutapeliwa wewe, au kutapeli mtu?
Mimi sijai kutapeli mtu, lakini kutapeliwa nishawahi.
Hilo ushakutapeliwa wewe. Ah, uliingizwa mkenge kwenye nini?
Naingiza mara kibao tu mkenge baba. Mara nyingi yani tumetapeliwa zamani kitambo hicho.
Mnaenda kwenye show mnaambiwa hivi na hivi na hivi.
Unaenda unafanya nini afu hamna kinachokuja. Yani hivyo. Yani kabla hata sijakuja Dar, kwa sababu mimi nilikuwa naimba toka niko Morogoro. Nishatoaga magoma yangu huko na nishaendaga sana kufanya show huko Machaka. Ukirudi buku tano nakula.
Ama waudo wanachukua Asela anachukua meneja hapo anakimbia naye.
Wanachukua hivyo watu ndio muziki, lakini mimi nilikuwa sijali. Mimi nilikuwa nataka yani watu wanijue. Kwa mimi nipeleke kokote, hata ukinipa buku mbili ya kunifikisha nyumbani baridi. Na Mwenyezi Mungu kasaidia, unaona nimefika hapa nilipo.
Umefika.
Ningekuwa ni mtu wa kumind kugombana nisingefika, lakini nimefika
Kwa hiyo umeimba usha kuimbaga bure ni ilidhani.
sana mara kibao.
Kwa hiyo unawaambia nini wasanii ambao sasa hivi anatoka tu anahitaji anataka mtonyo mrefu?
Na ndio maana wanafeli. Siku hizi wasanii wengi wenyewe wameambiwa kwamba muziki biashara, basi na wenyewe wamejiwekeza humo. Muziki biashara, lakini uitengeneze biashara yako kuanzia mbali sana, yani utengeneze misingi ya kuwa biashara muziki. Lakini mtu kaja leo tu, kuna mtu anaweza kukupigia simu, yani hata sisi. Bwana bro vipi? Mimi nataka unisupport. Yaani mimi ngoma zangu za kwanza zote yani kirekodi, hela chukua wewe. Nachukua hela naitoa wapi sasa?
Ndio hapo.
Yaani mimi support mimi mwanangu rekodi, ni shoot ile ngoma za mwanzo zote hela chukua wewe yani.
Aya.
Na wanashindwa kuelewa kwamba hela inatoka wapi? Muziki wako watausikiliza nani wewe hawakujui? Kwa hiyo watu wanatoka tu wanajua akimuona fulani yuko pale naye anaamini kwamba atakuwa fulani, akiimba tu akienda studio, kumbe kuna vitu vingi mpaka kufika sehemu kikubwa uvumilivu, alafu wajitume sana wafanye kazi nzuri kwa sababu muziki wenyewe una changamoto, kuna wasanii wengi wakali kinoma. Kwa hiyo wafanye kweli kweli ili hadi ije kwa biashara upate hela unatakiwa upambane.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.